Mara yako yani kuondoka nyumbani kwenda kuishi ilikuwa ni mwaka gani? Kujitegemea.
Kwa mimi nilikuwa kituoni cha watoto yatima.
Niliwahi kusikia ulisema una boyfriend, si ndio eh?
Maybe nitaolewa mwakani.
Inakuwaje? Karibu sana Ayo TV, hii hapa ni ENT na tunashare na wewe kuhusiana na stories za mastaa mbalimbali wa in and out of Tanzania, na leo tunaye mmoja wa star, tunaweza kumweka kwenye grupu la mastaa ambao wamechipukia mpaka wakaanza kufanya vizuri. Yuko kwenye upande wa Bongo Movie, anaitwa Dorah, binti fulani hivi ambaye amezidi kupata umaarufu zaidi baada ya kuonekana kwenye series ya Jua Kali. Yani mle amekuwa na unyama fulani hivi ambao kila mtu huku nje amekuwa akisisimka ama hata kulia kutokana na namna ambavyo amekuwa akiigiza. Dorah, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Zima.
Mbona kinyonge? Karibu bana Ayo TV.
Asante.
Unaigiza vizuri sana, hongera.
Asante sana.
Hivi nani alikuingiza kwenye fani ya uigizaji?
Ilikuwa ni idea kakangu. Akanikutanisha na Lamata. And then yeah, hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Filamu ya kwanza kuonekana ilikuwa ni filamu gani?
Ilikuwa Kapuni, tamthilia ila Kapuni.
Kapuni. Okay, na ni Lamata huyo huyo.
Yeah.
Na ni Lamata kwa tuseme kwa lugha nyingine baada ya yani ndio mtu ambaye amekutambulisha vizuri.
Yes.
Na baada ya Kapuni ni gani nyingine uliweza kucheza? Kabla ya hii.
Ya kwanza Kapuni, ya pili Jua Kali. And that's it. Sijawahi kucheza popote tena.
Oh. Kweli?
Yeah.
Lakini umekuwa na jina sana mtandaoni.
Mashabiki wamenipokea, Tanzania imenipokea, nimeonyesha kipaji, at least kwamba yes, hii kazi naipenda, ni kazi yangu, and then mapokezi yalikuwa makubwa, nashukuru Mungu.
Lamata kwako unamzungumziaje?
Lamata ni mama, Lamata ni bosi, Lamata ni manager, Lamata ni kila kitu kwenye sanaa yangu na maisha yangu kiujumla. Kwa huwa nashindwa kumzungumzia kwa sababu ni mtu ambaye tayari namkubali, nampenda. Kwa ni kila kitu kwangu.
Okay.
Yeah.
Unaishi na nani?
Peke yangu.
Peke yako? Umepanga au una kwako?
Nimepanga.
Umepanga.
Yeah.
Mara yako yani kuondoka nyumbani kwenda kuishi ilikuwa ni mwaka gani? Kujitegemea.
2011.
11.
Ndo hustling zangu zilianza hapo. And then nikaenda chuo, sikumaliza, nikaja kwenye masuala ya sanaa.
Chuo ulikuwa unasomea nini?
Uandishi wa habari.
Uandishi wa habari. Wao. Pale DSJ au?
Yeah.
Safi. Kwa nini hukumaliza DSJ?
Kipindi hiko nilikuwa sina pesa za kutosha kwa sababu sponsor wangu alistop. Ni historia ndefu kidogo, nilikuwa nasomeshwa na sponsor and then akastop. Hivyo na mimi nikahamia kwenye sanaa moja kwa moja baada ya kustop kusoma.
Okay. Sponsor ni nani? Ni alikuwa ni mtu tu alijitokeza ama alikuwa ni mtu wa nje?
Ni mzungu.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa kituoni cha watoto yatima. Ni historia ndefu kidogo, lakini kwa alipokuja kituo cha watoto yatima akanikuta pale, akanipenda, ndo akanisomesha. Yeah, asante.
Okay, pole. Sijui kwa ufupi labda. Wewe hauna wazazi wote?
Ninao wazazi and kwa sababu ya matatizo ya sickle cell, kwa mimi nilikuwa nasubiri tu mtu yeyote anajitolea kwangu, mimi nafanya. Kwa hata haikuwa ngumu mimi kwenda kwenye kituo cha watoto yatima na nikaitwa yatima, as long as najua kama nitakuwa salama, nitapata mahitaji, dawa zangu na nini. Kwa hiyo walinipokea na mimi nilikuwa so excited.
Okay, na ukakaa kwenye kituoni kwa muda gani?
Kutoka nilipomaliza la saba tu and then nikakaa mpaka nakaribia kwenda chuo ndo nikaachana nao.
Okay, kwa hiyo ulisoma la kwanza mpaka la saba tu.
Yeah.
Okay.
I mean, la kwanza mpaka la saba ilikuwa sio hapo, and then form 1 mpaka form 4, and then form 4 nikakaa miaka miwili bila kwenda shule, baada ya hapo ndo nikaenda chuo.
Mpaka form 4. Okay.
Yeah.
Sawa, wazazi wao walikuchukua rasmi lini kukutoa kituoni sasa? Ama ilikuwaje baada ya kutoka kituoni ulienda kukaa na wazazi sasa mama ukaondoka sasa?
Wazazi mimi nimekaa nao kutoka mdogo mpaka nilipomaliza la saba and then nikawa nimekata, kwa naenda tu kama kuwatembelea likizo na nini hivyo. Na ishakuwa ni mazoea, nimesema maisha yangu wameshazoea.
Okay.
Yeah.
Wao wanaishi wapi?
Singida.
Singida. Wewe ni mtu wa Singida eh?
Yeah.
Niliambiwa juzi uko Singida, ulienda nyumbani pia eh?
Yeah.
Wanakuonaje sasa hivi wanakuona kwenye TV mtoto wao?
Kwanza nawashukuru kwa sababu toka siku ya kwanza walinipokea na walikuwa wanafahamu kama mimi na kipaji muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa sababu vitu vidogo vidogo nilikuwa nafanya nyumbani, wanasema wewe ni mwigizaji. So walinisupport toka mwanzo naanza mpaka leo. Na hiyo kitu kwao inakuwa ngumu, kuna muda wanashindwa kuishi maisha yao tena kama mwanzo.
Kuna vitu vinawabana. Mtoto wa fulani yule, unaelewa eh?
Mm.
Mzazi wa fulani yule, hivyo. Kwa hiyo lakini wako sawa, wako wana furaha.
Okay.
Yeah.
Kwenye changamoto zako za kimaisha, safari yako kwa ufupi Dorah, sehemu gani ambayo hutaisahau? Ni pale ambapo uliingia kituoni au baada ya kutoka kituoni ambapo ulipitia mchaka mwingi kidogo?
Kutoka nyumbani kwenda, kwa sababu mimi nimetoka nyumbani nikaenda kwa masista.
Mm.
Nikaa na masista, nimepitia vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo nilivyotoka kwa masista, nikaenda shule moja ya walemavu inaitwa Katesh A.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale ndo vitu vilikuwa vingi kiukweli. Pale nilikuwa kitu kidogo tu mimi nakuwa okay, nawaza sana like kwa nini sasa nimekuwa duniani? Yaani unaweza ukafanya kitu kidogo ama nikawaza kwa sababu hapo nyuma historia yangu kidogo na familia, ndugu nini haikuwa nzuri.
Okay.
Kwa hiyo vitu vilikuwa vinajibeba afu nashindwa kujicontrol, nilikuwa bado mdogo, nawaza vitu vingi, unaelewa. Kwa hiyo sitasahau.
Okay, familia ilikuwa inaleta shida kutokana na jinsi ulivyo.
So familia yangu actually ni ndugu.
Mm. Ndugu tu.
Yeah, ndugu nilipitia nao mengi sana.
Okay.
Yeah.
Ambao kuna lolote ulikuwa ukiongea baya kuhusu wewe?
Sana. Toka nazaliwa mpaka nakua, najitambua.
Mm.
Najua kama ndugu zangu baadhi hawanipendi, wanahisi kama nimekuja kama kosi kwenye familia.
Mm.
Wengine wanabeza, wanasema huyu mtoto ni sadaka tu, ni kafara, najua.
Mm.
Kwa vitu ni vingi sana vimetokea. Yaani mpaka kuwa hapa, saizi niko very strong.
Okay. Mungu mkubwa.
Yeah, yeah.
Na kwa hiyo kwenye sehemu ya kitu ambacho unaishi kwenye jua kali ni umekipitia kweli?
Yeah, of course. Japokuwa haitakuwa 100%, lakini nimepitia na niko proud kusema kwamba nimepitia na napenda watu wengine wajifunze na waguswe kupitia jua kali.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye jua kali ulitaka kujiua sio mara moja. Tutaongelea ile sini ya kujirusha kwenye kisima. Kwenye hayo maisha ya kawaida uliwahi kupitia hivyo baada ya kusikia ndugu wanakukataa baadhi, wanakusema vibaya?
Kiukweli sijawahi kutamani kujiua. Kipindi hiko sikutamani kujiua, lakini ndani nilikuwa tayari nishajiua.
No.
Yeah. Mtu anaweza kukunenea kitu ukasema, okay, sasa mimi nafanya nini duniani?
Mm.
Mimi sina hata faida.
Mm.
Like wazazi wangu tu wanakaa na mimi kwa sababu ndo nishakuwa wa kwao. Kwa hiyo nilikuwa najisikia upweke. Nilikuwa sina company. Mtoto wa mtu hakai na mimi hata kidogo. Kwa hivyo vitu tayari moyoni visha,
Pole. Wao wanaona sasa hivi mafanikio yako na wao
of course.
wanakuja hata kidogo tu ama unawaonaje sasa hivi?
Mi siwezi kulipiza. Mi naachia Mungu afanye kazi yake. Lakini at least wanaona nimesimama, nasaidia familia yangu, hata wao pia ikiwezekana nawasaidia. Kwa hicho kwangu ni fimbo tosha. Siwezi kulipiza ubaya kwa ubaya.
Safi.
Yeah.
Safi sana. Sini ya kujirusha kwenye kisima kwenye jua kali. Hata Lamata tuliona kwenye behind the scene kama kuna muda alishindwa. Ugumu wake ulikuwaje?
Si kwanza mimi mwenyewe nilikuwa naiogopa mno. Yaani asikwambie mtu, kuna vitu tunafanya tufikishe ujumbe, lakini pia tunajituma, yani tunajitoa sana. Ili si kile kisima kwanza ni kirefu. Asikwambie mtu kwamba okay imeeditiwa sio nini. Waliingia watu wanne sio watano mle ndani kunidaka mle ndani. Kwa ilikuwa ngumu sana na sitakuja kusahau, ni best scene ever. Kwa sababu ni experience tofauti kwangu. Sijawahi kufikiria kama nitakuja kurusha kwenye kisima kirefu kama vile.
Mm.
And then kila mtu alikuwa anaogopa, ukiangalia hata behind the scene, hata wanaoshoot pia walikuwa wanaogopa. Nakumbuka nilipomaliza kushoot tu miguu iliisha nguvu, like natetemeka, yani sijui kama nimemaliza hiyo scene.
Mm.
Hiyo scene ilikuwa ngumu mno.
Okay.
Yeah.
Lamata hali yake ilikuwaje?
Na hata kwanza kuna muda ilibidi afichwe hiyo scene ishutiwe, yani kwamba ameitunga mwenyewe, ameandika mwenyewe na kila kitu.
Mm. Mm.
Lakini ilipofikia kushoot akashindwa, yani kuniona vile nadumbukia, nasema jamani hii scene iachwe.
Mm.
Hii scene jamani ife tu. Yeye alitaka ife.
Mm.
Tukasema hapana, mimi nafanya mama, mimi nafanya. Kwa hiyo mimi nikawa nampa moyo tufanye tu, sitajirusha sana na nini. Baadaye akashindwa. Kwa hiyo tukamficha sehemu tumalizie scene. Kwa hiyo ile scene ilichukua kama masaa 4 sijui kama sikosei.
Okay.
Yeah.
Na hakukutokea changamoto nyingine yoyote, yani labda hata kushindikana kufanyika?
Hapana. Nakumbuka tu nilipomaliza upande huu ulishtuka. Kwa sababu sio kawaida.
Ulishtuka.
Yeah.
Okay, lakini hakuna aliyedondoka wala aliyeumia.
Hakuna.
Ni sini za Jua Kali ni ngumu sana kuliko zile za Kapuni ambazo umewahi kuigiza.
Yaani za Jua Kali kiukweli ni ngumu. Alafu zinahitaji uwe na kipaji. Kuna wakati unafanya vitu kupitiliza. Unasema okay, hapa kweli ilikuwa too much. Lakini ndio unavyotaka. Yaani sini za Jua Kali na Kapuni kuna tofauti kidogo. Yaani Kapuni unaweza ukaamka tu okay, tuchambane ndio hivyo. Jua Kali zinataka hisia, muamko wako wa ndani. Kama ni kulia, usiigize kulia. Jiachie ulie. Kwa hiyo kuna kautofauti kidogo.
Hongereni, inafanya vizuri. Si mnapata hizo comment?
Of course.
Na wewe kwako unasikiaje?
Ni kitu kikubwa. Mimi sidhani kama nishakuwa star kiukweli. At least na jina, hicho ni ishara kubwa sana kwangu. Na nina kazi mbili tu. Umeelewa? Kwa watu wengi wanafanya kazi nyingi na unawaona, lakini ni ngumu sana mtu kukupokea. Kwa wakati sisi tunafanya kazi nzuri na ndio maana tunapokelewa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Safi. Unatamani kuwa nani baadaye?
Natamani vitu vingi sana. Mtu unapokuwa unaanza maisha, kuna vitu vingi unawaza. Kwa hiyo mimi Mungu tu anisaidie. Ila natamani siku moja na mimi nije kuwa natembelea jamii kupitia waandishi wa habari, sijakata tamaa.
Okay, safi.
Yes, ni kitu napenda sana. Natamani kufika mbali kisanaa pia. Yeah.
Utarudi shule?
Of course. Yeah. Lakini kwa sasa hivi hapana. Na majukumu ya ndugu zangu wanasoma bado.
Okay, una wadogo zako?
Yeah, wanne.
Okay. Ambapo ni wa kike wangapi na wa kiume wangapi?
Wa kike wawili, wa kiume wawili.
Wewe ndo mkubwa wa kwanza.
No, mimi ni wa pili. Si tuko sita. Kwa wadada mimi ndo wa kwanza.
Okay. Wa kiume yuko wapi?
Ana familia yake.
Na familia yake. Ila yeye yuko sawa kabisa, yuko vizuri.
Yeah, wote watano wako sawa kabisa.
Okay. Safi. Mimi napenda you're proud na wewe ulivyo, yani haikuumizi.
No.
Ilishatokea kwenye mazingira ya huko sasa mjini kujitegemea ikakuletea shida yote, hata ukimwambia baba mwenyewe mimi nataka kupanga, au ulienda kupanga tayari ukiwa unafahamika, au ni nani alikuongoza hata kwenda kupanga? Yani mazingira hayo mtu akaamini kwamba huyu ni muamini, nimpe hichi ataweza kulipa na nini, kwa sababu ingeweza kuchukulia labda ikakuletea shida kwenye kupata kipato.
Sikutumia hata nguvu nyingi kwa sababu sehemu ambapo nakaa mimi kuna mtu alikuwa anakaa ambapo alitoka mimi nikaingia, ni msanii mwenzangu. Kwa alitoka mimi nikaingia hivyo tu.
Okay.
Haikuwa na kazi. Na mwenye nyumba yangu ni mwelewa, hana shida, ni mtu mzuri tu.
Niliwahi kusikia ulisema una boyfriend, si ndio? Yupo.
Yupo.
Yupo wapi?
Yuko da.
Hapa mjini.
Yeah.
Mipango ya kuzaa watoto na kufunga ndoa ikoje?
Bado.
Bado.
Bado. Mamangu, familia yangu wote walionizunguka bado. Mimi ni nani jamani nianze sasa hivi? Mimba we. Anze Lamata kwanza. Kiukweli natamani kushika mtoto wa mtu, sio wangu kwa sasa. Napenda kuwa auntie, kuwa mama no. Bado hii kitu bado.
Lamata anakuinspire vipi? Yaani kwenye hilo swala la kuolewa na
Mimi nafuata nyayo za kubwa sana. Kusema kuniinspire, no. Ana baba yangu, nina baba yangu, lakini akiolewa Lamata tutaona. Kwa sababu Lamata bado hajaolewa. Yuko so fresh. Mimi Dorah ni nani saa hizi? Kwa hiyo mimi namsubiri yeye akiolewa, mimi tutaona.
Okay, kwa hiyo utamani atakuwa na mtoto kwa sasa hivi.
Natamani tu kuwa auntie, kuwa mtoto hapana. Hiyo ni issue nyingine.
Vipi, unaogopa kumhudumia mtoto wako itakupa shida bado?
Mwenye mbona?
Unataka experience.
Sio hata kuogopa. Basi tu kuwa tayari. Siko tayari kabisa. Siko tayari. Siko tayari.
Au maisha kwenye Jua Kali ya ndoa yanakutisha?
Yaani mimi bado tu. Kila mtu nimemuona pembeni yangu yuko tu fresh. Ana mahusiano hivyo. Mimi ni nani jamani? Siwezi, siwezi, siwezi.
Umeshajua ukisema unaoa watakuchangia haraka haraka. Ushaanza.
Of course, maybe nitaolewa mwakani kwa sababu nimechanga sana.
Olewa. Okay.
Hapo labda patanifanya niwahi. Michango ni mingi sana. Simu ni nyingi, watu wanapiga simu, maliza mchango, jamani. Wengine wanaachika lakini ndio hivyo. Kwa hiyo Utaona.
Safi. Kwenye swala la kuigiza hali yako kama ambavyo umeigiza kwenye Jua Kali, unatamani iendelee kwenye hata kwenye vitabu au kuja kutoa filamu yako wewe mwenyewe ukaeleza vizuri zaidi kuwagusa wale watu ambao wamekuwa wakinyanyapaa watu wengine?
Hilo wazo zuri. Sijawahi kufikiria, japokuwa meneja yangu alishawahi kufikiria kuhusu documentary. Yeah. Lakini nitamwambia na hicho. Ni wazo zuri sana.
Okay.
Kitabu maybe.
Safi. Ukisikia mtu anamnyanyapaa mtu wa namna yako, unatamani umwambie nini?
Yaani kwanza ajifikirie kama angekuwa yeye ndo mhusika, angejisikiaje? Kila mtu anapenda aonekane kawaida. Kila mtu anapenda asijajiwe na mtu. Ufanye kitu watu wasapoti, waone okay, wewe ni una mchango kwenye jamii. So sio vizuri kumnyanyapaa mtu kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu hajakipenda, amezaliwa nacho. Kwa hiyo mimi nadhani watu wasiwe hivyo, tuishi kama binadamu, sio binadamu na mnyama.
Tofauti na sini ya kama hiyo ya kuhuzunisha, ni sini gani nyingine ambayo unaweza kuigiza? Kuchambana, eh?
Kuchambana. Mimi kuchambana kwanza la watu ndio wameitambulisha. Mimi sijui aliona kama naweza kuchamba, sijui. Mimi si ni yote tu mimi napiga.
Hebu nionyeshe kidogo namna ambavyo unaweza ukamchamba mtu ambaye amepeleka maneno kwa boyfriend wako.
Okay. Na kuchamba wewe sasa.
Okay.
Umezidi. Unajikuta nani? Unamtaka huyo bwana wangu mimi, wewe kinakuhusu nini? Unawashwa nini? Shoga, jiangalie. Hey, takununulia keki nikuchambe nayo au nite matarumbeta, kwani shinga?
Lakini siku ile nilikukuta unaongea na Juma.
Naongea na Juma, wewe inakuhusu nini? Sio shida zako. He? Jamani.
Sio vizuri unamchiti kaka wa watu.
Ii, basi kuwa naye wewe. Ii, komwe lile.
Si umwambie kama umpendi.
Ni simpendi hiyo vipi? Wewe ndo una moyo wangu. Unajua mimi nampenda nani simpendi nani? Wewe vipi?
Eh bana, umetisha sana, hongera sana. Kuna kazi nyingine zozote ambazo umezifanya tutegemee zinakuja hivi karibuni?
Asante. Kiukweli siwezi sema chochote. Vitu vinakuja kwa surprise kama kawaida. Kwa hiyo watu wakae tu mkao wa kula. Vitu ni vingi na hatutachoka, hatutalala. Yeah.
Nani anakufurahisha kwenye Jua Kali? Yaani unapenda tu anavyocheza kuanzia field, kuanzia location mpaka ukija kwenye TV ukiwa unaangalia.
Ni wengi, kuna vichwa mle. Niambie wangapi nitaje?
Hata watatu.
Okay, watatu. Wa kwanza mtu ambaye sikutegemea ni Maria.
Maria, Mimi Mars.
Maria sikutegemea kama angepatia vile karakta. Kwa sababu ni kikawaida hivi kastela fulani kapole kazuri kazuri. Sasa nikasema Maria, na kweli anatugusa siku hizi. Kwa hiyo Maria ni wa kwanza, sikutegemea kama angeua vile na anazidi kuua. Alafu wa pili, hey, wako wengi. Wa pili ni Frank
Frank ni yule ambaye anacheza kama Quick Rocka, okay.
Quick Rocka. Yes. Yule kwa sababu kwenye Kapuni alikuwa mtu fulani romantic. Maua maua nini. Hasa huku nashangaa amekuja kuwa kauzu na anapatia. Kuna muda kabisa unamchukia kwa sababu unajua okay, ni msanii lakini ameuzi. Unajua ile?
Anachezesha sana bakora.
Ya, mpaka yani unauzika yani. Amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri. Alafu mwingine Ana.
Okay.
Ana naye
Yule analia sana yule, anateswa na mapenzi.
Goliva anaua. Like scene zake ni dope. Yaani huwezi kuuliza mara mbili. Kama ni kulia unalia. Kama kucheka unacheka. Japokuwa wako wengi sana kwenye Jua Kali. Of course ni wote tu. Mimi sijui kama labda mimi peke yangu.
Kimetokea nini kwa Menina tumuone akiendelea?
Hai, sijui. Swali la director labda. Mimi siwezi jua pole, msinitie ubaya kwa kweli sijui. Sijui.
Yaani ulipolipangua sikutie ubaya.
Yaani sijui jamani, sijui.
Eh?
No comment.
No comment. Wewe unawasiliana naye? Ni mshikaji wako alikuwa?
Sisi wote kuanzia crew mpaka wasanii. Tukiwa tunashoot hata kama kipindi cha Kapuni, project yoyote ya Lamata. Yaani lazima mtazoeana, mtakuwa kama familia.
Kama ukifuatilia page zetu, mara nyingi tunakutana, tunaangalia Jua Kali pamoja. Kabla location tunakuwa tushajuana wote. Kwa hiyo tunaenda, yani lazima tujuane. Kwa hiyo alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu mpole, hana shida. Kwa hiyo tunamisi.
Yuko kwenye group bado?
Kwenye group la Jua Kali? Sijui. Yuko kwenye group?
Unajua hata ofisini ukishajihisi kwamba haupo ofisini hivi, jiangalie pia na kwenye group la ofisi umeleftishwa.
Mimi ni nani nijue? Pia kikweli sijui, sijaangalia hicho.
Lakini sawa, mlishiriki kwenye mazishi ambayo ilikuwa inasemekana ni ya mzazi mwenzake, mume wake.
Yeah.
Mlishiriki Jua Kali.
Yeah, tulishiriki.
Okay. Baada ya pale ndo ya kuonekana kwenye Jua Kali na ijulikaniki sababu.
Lakini si yuko Eda.
Sawa, lakini ndo alikuwa nafasi yake.
Eh?
Sasa kama sasa hivi tunamwona Dorah afu atoke aje aingie nani? Hamisi sijui au mtu mwingine.
Inabidi director aje ajibu hilo swali.
Okay.
Yeah, mimi ni msanii tu jamani.
Lamata atatujibu, si ndio? Unawaambia nini watu kuhusu Jua Kali?
Wafuatilie Jua Kali kwa sababu ni tamthilia pendwa kali. Haijifichi, haina mambo mengi, lakini kazi inajitambulisha yenyewe. Kwa watu waangalie Jua Kali, hawatajuta kuiangalia.
Nimefurahi sana kuwa na wewe. Kama una lolote la kumaliza kuhusiana na maisha yako, kwa sababu najua tutapata tena nafasi tutazungumza mengine mengi kuhusiana na maisha yako na lifestyle yako kiujumla.
Yeah. Sina cha kusema, asanteni kwa kunialika hapa. Alafu pia nafanya kazi nzuri kama Millard Ayo TV. And then nawapenda mashabiki zangu sana, wananifanya kuwa hapa.
Hivyo ushafanikiwa kununua hata kiwanja hivi? Umejenga umeanza?
Najenga home.
Safi, nyumbani kule kule walipokukataa baadhi ya ndugu.
Yeah.
Wazazi wanafurahi sana isitoshe.
Sana. Nawafanya wawe proud.
Safi sana. Mimi mwenyewe I'm proud of you. Yeah.
Thank you.
Sema utatuonyesha shemeji yetu lini? Mbona umpostigi?
Mbona hii swali imekuja ghafla? Mimi siwezi mposti.
Kwa nini?
Siwezi kumposti, siwezi kufanya chochote. Maisha yangu binafsi, mimi ni Dorah, lakini mwenye mambo yake ya pembeni, sipendagi kila kitu kiwe.
Ulimpata ukiwa kwenye tayari kwenye hii platform, yaani kuonekana mitandaoni ama kabla?
Huyo sasa hivi ni baada ya kuwa msanii. Yes.
Alikuja mwenyewe nini? Kaiva mwenyewe.
We miaka miwili amehangaika. Unajua mimi ni mgumu sana kuliko watu wanafikiria. Kwa hiyo alichukua kamda kake fulani hivi. Yeah, mpaka nimekuja kuona okay. Fresh.
Hivyo shakufumania mtu anakuchiti?
Kwa hivi kabisa tit for tat. Hapana.
Kwa kusikia?
Pia hapana.
Kwa kuhisi?
Kwa kuhisi kupo tu. Labda kwa
Ulikuta ishara gani mpaka ukahisi vibaya?
mimi ngoja nisimulie kitu ambacho nilikuwa sio nifumanie sio nini. Nilimpost birthday. Kapicha kamoja tu ile happy birthday. Mtu akaja DM, mambo, huyu mfano namfahamia wapi? Mimi ni mtu wangu. Nikamwambia, oh, mi dada yake. Mi dada yake. Mi dada yake. Yaani mi dada yake. Okay, uko naye kwa muda gani? Wiki mbili. Oh, okay. Wiki mbili tu. Hey, kumbe. Okay, basi mimi ni mke mwenzio na miaka naye 8. Kwa hiyo kama unataka tuwe wake wenza karibu, utaamua utabaki ama utatoka. Hivyo tu.
Kavu. Akasemaje?
Mpaka leo sijui hata amepotea ngapi. Mimi siwezi kugombana na mwanamke mwenzangu kwa sababu ya mwanaume. Never.
Kuna mwanaume pia mkae achania pale pale.
Hatukuachana hapo. Nilimwacha kwa sababu ya kitu kingine tu.
Okay. Unaonekana mkali sana kwa mwanaume wako.
Mimi? Sio sana.
Yeye ndo mwenye maamuzi, abaki au aende. Bana, hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vidox na tulikopo naye ni Dorah. Asante sana kwa time yako. Nyuma ya kamera iko Katunzi TZA. Cheers.